Wakati MV Bukoba inaserereka polepole usiku kucha, inasemekana ghafla ililalia zaidi upande mmoja na kuisukuma mizigo na watu kuelekea upande huo wa meli. Watu waliokuwa wamejaa hofu walitoka upande huo kuelekea upande mwingine wa mizigo ilikotoka upande huo kwenda upande mwingine. Na hii ni pamoja na lile gari aina ya Land Rover lililovunja minyororo ukingo wa meli, yani guard rails. Meli ilirudi katika hali yake ya kawaida, lakini iliendelea kuserereka kuelekea upande mwingine walikokuwa wamekimbilia watu na kuhamishia uzito na mizigo, kwa hiyo ndio ikapinduka. Jambo hili lilitokea kati ya saa 1:35 na saa 1:40 asubuhi na si kabla ya hapo. Hii ni kutokana na sababu kadhaa. Kwanza, MV Bukoba ilikuwa na tatizo la ustahimilivu kama tulivyokwisha eleza. Ilikuwa na kiwango kidogo sana cha center of gravity wakati wa safari. Pili, pamoja na matatizo yake ya kimuundo, MV Bukoba ilikuwa imebeba mzigo mkubwa sana, ingawa ilipaswa kubeba abiria 400 tu. Takwimu kutoka kwenye orodha ya abiria waliokuwa katika meli, idadi ya tikiti zilizouzwa, orodha ya abiria iliyowasilishwa na shirika la reli Tanzania, idadi ya kukadiria ya watoto wenye umri wa miaka 3 mpaka 12 waliolipiwa nusu nauli, watoto wenye umri chini ya miaka 3 ambao hakulipiwa nauli kabisa, makadirio kutoka mkoa wa Kagera ya watu waliosadikiwa kuwa katika meli na waliopandia meli Bukoba na Kemondo bila tiketi. Tume ya Kisanga ilisema kwamba watu walikuwa wamebebana mno, kwa sababu juu ya abiria hao kulikuwa pia na wafanyakazi wa meli na wafanyakazi katika mgahawa ndani ya meli. Lakini tatu, ilikuwa ni suala la upakiaji wa mzigo pia ulichangia. Mzigo ulikuwa na wastani wa tani 27 na karibu mzigo wote ulikuwa juu ya deki ya meli na ukuwa umefungwa. Ulikuwa juu ya mstari wa maji unaoonyesha kiwango ambacho chombo kinaweza kuingia kwenye maji bila madhara yoyote, yani plimsoll au waterline. Nadhani wengi ambao umepanda mabasi, unaona mabasi ya siku hizi mzigo hauwekwi juu ya mtahitaji carrier, mzigo unawekwa chini ili kuongeza center of gravity na ustahimilivu wa hiyo gari. Kwa hiyo na hilo lilichangia, mzigo ulikuwa juu ya deki, ulikuwa loose, haujafungwa. Kwa hiyo meli iliposerereka na meli ndiyo ikawa inaserereka. Tatu ni kukosekana kwa maji kwenye matanki kama ilivyokuwa imependekezwa. Mtakumbuka kwamba awali taasisi ya sayansi ya majini ya Denmark baada ya kufanyia majaribio MV Bukoba mwaka 1984 ilipendekeza kwamba matanki namba 7 mpaka 12 yajazwe maji muda wote. Kati ya tarehe 30 Aprili na tarehe Mei 96, wahandisi kutoka chuo kikuu cha Liège walishtuka walipoenda kukagua meli na kukuta ni matanki mawili tu yalikuwa yamejazwa maji. Matanki mengine mawili yalikuwa na maji kidogo sana. Matanki mengine yaliyobaki hayakuwa na maji kabisa. Tume ya Kisanga inaeleza kwamba waliwaambia wafanyakazi na msimamizi mkuu kwamba ilikuwa ni hatari sana kwa meli kufanya safari ikiwa imejaza mzigo. Walipomaliza majaribio, inasemekana walisisitiza kwamba matanki yajazwe maji kulingana na ukubwa wa mzigo unaobebwa na meli. Nahodha wa meli na msimamizi wa tawi la Mwanza walikanusha kupokea maagizo hayo. Siku ya safari ya mwisho, matanki hayakujazwa maji na wala zege au tofali nzito hazikurudishwa kwenye meli hiyo kuongeza center of gravity yake. Tume ya Kisanga inahitimisha kwamba hakuna hata mfanyakazi mmoja wa shirika la reli Tanzania aliyeuona umuhimu ya kuyajaza maji matanki hayo, jambo ambalo liliathiri uimara wa meli kabla ya safari. Mwisho, hali tuliyoelezea hapo juu ilikuwa mbaya zaidi pale matanki ya mafuta na ya maji yaliyokuwa yamejaa mwanzoni mwa safari yalipokuwa na maji nusu tu. Wastani wa tani 2.5 za mafuta yalikuwa yamekwisha tumika hadi meli kupinduka. Maji safi pia yalikuwa yamekwisha tumika, hususan asubuhi wakati abiria wakijiandaa kushuka. Kwa mujibu wa Tume ya Kisanga, hali hii ilipandisha juu kitovu cha mvuto wa meli, yani center of gravity, na kupelekea kupungua kwa urefu wa metacentric height yake. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha kwamba ujazaji wa abiria uliopitiliza, mzigo mkubwa kuwa juu ya deki badala ya chini, kukosekana kwa maji kwenye matanki na matatizo ya kiufundi ya meli yenyewe iliathiri uimara wake kwa kiasi kikubwa. Kuzama. Kuzama kwa meli ni tukio adhimu na ni mchakato wa polepole. Ilichukua meli ya kifahari ya abiria ya Uingereza Titanic, kama mtakumbuka, saa 2 na dakika 40 tokea igonge mwamba wa barafu hadi ilipozama kabisa tarehe 15 Aprili 1912. MV Bukoba ilichukua muda mrefu zaidi tokea ilipopinduka saa 1:30 asubuhi hadi ilipozama kabisa saa 9:05 alasiri. Hewa ilikuwemo kwenye sehemu kubwa ya meli baada ya kupinduka. Hali hii iliwezesha meli kuendelea kuelea katika maji, lakini ikiwa imekwama, hewa iliendelea kutoka polepole na kupelekea meli kuzama polepole. Kupitia matundu mawili yaliyotobolewa kwenye meli ili kuokoa abiria waliokuwa wakigonga, kwa kuamrishwa na meneja wa kituo, yani branch manager wa Mwanza, na nukuu sasa, hewa iliyokuwa imekwama ilitoka kwa haraka na kusababisha meli hiyo kuzama kwa haraka. Hiki kilikuwa kifo cha kwanza cha MV Bukoba. Kifo cha pili kilikuwa ni kifo cha abiria waliokuwa wanakadiriwa kuwa zaidi ya 800 waliokuwa katika MV Bukoba. Ingawa chanzo cha vifo kilidhaniwa kuwa ni kuzama kwenye maji, kuna sababu tofauti kuhusu chanzo cha vifo hivyo. Ni ukweli usiopingika kwamba watu wengi waliokuwa melini walikufa kwa kuzama kwenye maji. Nyaisa Simango ambaye ni mnusurika wa ajali ya MV Bukoba anaeleza kwamba walishambuliwa na viumbe vya ziwani. Anaeleza kwa namna gani abiria waliokuwa wamejishikilia kwenye maboya katika maji huku miguu yao ilikuwa ikivutwa kwenye maji na wakuonekana tena. Anaeleza pia namna ambavyo mwanamke mmoja alivyovutwa kwenye maji na kutoonekana tena. Yeye mwenyewe alishambuliwa, lakini anaeleza kwamba alikipiga kiumbe hicho kilichokuwa kimemshambulia kwa mguu mwingine na kikamwachia. Suala lingine linalofikirisha linahusu muda uliochukua baadhi ya miili kuanza kuelea katika maji. Watu huzama kutokana na ukweli kuwa miili ya binadamu ni mizito, ni density yao kuliko maji. Kuvuta maji puani na kujaribu kupumua kunaongeza uzito, yani density, kwa hiyo huchangia kuzama. Hatimaye bakteria na hata kuvu, yani fungi, huchangia kuozesha mwili. Hii hupelekea kuzalisha gesi ambayo inavimbisha mwili na hatimaye kuwezesha mwili kuwa buoyant na kuufanya mwili uweze kuelea juu ya maji. Lakini hii huchukua muda mrefu, wakati mwingine siku kadhaa. Lakini baadhi ya miili ya abiria wa MV Bukoba ilianza kuelea mara tu baada ya meli kuzama. Moja kati ya maelezo yanayoweza kutolewa kuhusu kitendawili hiki ni uwezekano kuwa baadhi ya abiria walipigwa shoti ya umeme. Kulikuwa na jenereta kubwa karibu na injini. Jenereta hilo liliendelea kufua umeme hata baada ya meli kupinduka. Umeme uliofuliwa ulichanganyika na maji na kuwapiga shoti wale wote waliokuwa kwenye maji hayo. Kama hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, watu hao bado walikuwa na hewa kwenye mapafu yao Na kwa hiyo wangeweza kuelea katika maji. Itakumbuka kwamba chombo kilikuwa kimebeba mafuta kwenye matanki yake mawili ya chini. Kilipozama, mafuta yaliyobaki yalimwagikia kwenye maji. Nyaisa anasema kwamba aliwashwa kwa sababu ya mafuta yaliyomwagikia kwenye maji. Inawezekana pia kwamba baadhi ya watu walikunywa mafuta kupitia kinywa, pua na masikio hadi kwenye mapafu na kuwafanya washindwe kupumua na kufa kwa kukosa hewa. Kwa hiyo miili hiyo ilielea juu ya maji mara moja. Utafutaji na uokoaji. Swali liliulizwa na tahariri katika Daily News likisema, na nukuu, ni lini Tanzania itakuwa imejiandaa kukabiliana na majanga? Siku ya ajali ya tarehe 21 Mei 1996, nchi ilikuwa haijajiandaa kwa tukio hilo. Tume ya Kisanga inasema kwamba hakukuwa na sehemu iliyojengwa ufukweni kwa ajili ya kuwatafuta na kuwaokoa watu. Hakukuwa na sera, mpango, shirika, vifaa au rasilimali za serikali kwa ajili ya kuwatafuta na kuwaokoa watu hao. Haikufikiriwa kwamba ajali ya ukubwa ule ingeweza kutokea, na kwa hiyo hayakufanyika maandalizi yoyote. Vyombo ambavyo kwa kawaida huwa vinafanya kazi ya uokoaji, hususan polisi, walikwazwa na mawasiliano mabovu na rasilimali, hususan vifaa. Tume ya Kisanga inaeleza kwamba mashua kuukuu iliyokuwa chini ya kamanda wa polisi haikuwa na mafuta. Mawasiliano kati ya Dar es Salaam na Mwanza yalifanywa kwa polepole sana. Tume inaeleza pia kwamba jeshi la maji la Tanzania, na hapa na nukuu, halikuwa hata na mpiga mbizi mmoja, mwisho wa kunukuu. Kuhusu meli na wafanyakazi wake, tume ilishtuka kwamba hawakuwa wakipata mafunzo kama ilivyokuwa kwa wafanyakazi wa meli zingine za shirika la reli Tanzania zilizokuwa zikifanya kazi maziwani. Kifo chenye maumivu cha abiria wake kiliendelea kwa muda mrefu zaidi. Wanusurika wa ajali hiyo wanasimulia jinsi abiria walivyokuwa na hofu kipindi cha meli inaserereka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kama saa 1 kamili asubuhi. Abiria wengi walivaa mavazi ya kujikinga ili wasife. Meli ilipozama, abiria walipoingiwa na hofu kubwa walifanya lolote wawezalo kujiokoa, lakini hawakufanikiwa. Baadhi yao walibanwa katika meli iliyokuwa imezama na wengine walitupwa kwenye maji na kuzama. Katika tukio hilo, msimamizi mkuu na wafanyakazi wa MV Bukoba hawakufanya kitu chochote. Kama ilivyokuwa kwa mtu mwingine yeyote, kupinduka kwa meli hiyo kulitokea bila wao kuwa wamejiandaa kwa tukio hilo. Hakukuwa na vifaa vya kuokolea katika bandari ya Mwanza. Tishari yao pekee ambayo ingeivuta meli hiyo hadi nchi kavu iliyojulikana kama kwa jina la MV Ukerewe ilikuwa katika bandari ya Kisumu, Kenya. Na wapiga mbizi wao pekee wawili walikuwa katika bandari ya Kigoma. Msimamizi mkuu wa kwanza wa MV Bukoba alipoteza maisha katika ajali hiyo. Mara nahodha na mhandisi mkuu walionekana wakijishikilia katika mkuku wa meli. Mnusuriko mmoja anasema kuwa wakati fulani karibu watu wote waliokuwa wamekaa katika mgongo wa meli walikuwa ni wafanyakazi wa MV Bukoba. Msaada ulipatikana baada ya muda mrefu. MV Union, MV Clarias na MV Victoria pamoja na mashua ndogo ndogo za wavuvi walijitahidi kuokoa watu kadri walivyoweza. Mwisho, tumejifunza nini kutokana na ajali ya MV Bukoba na ajali zingine? Kama alivyosema Julius Caesar wakati akivuka mto Rubicon mwaka 49 kabla ya Yesu Kristo, hatima ya MV Bukoba iliamuliwa alipotolewa amri kwamba mkataba wa ununuzi wake usainiwe, ingawa ulikuwa na dosari chungu mbovu. Wote tunajua ni kitu gani kilifuata. Tuliona awali kwamba baada ya meli kuzama, tume iliundwa Ili kuchunguza chanzo cha ajali hiyo na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua. Lakini ajali za meli ziliendelea kutokea. Zingine nimezitaja hapo mwanzoni. MV Nyerere ilizama kuwa watu 224, Spice Islander na kadhalika.